Tanzania, Tanzania. Ndugu wana Kagera na wageni waalikwa mlioko hapa ndani, nataka nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametupa afya. Leo tumekutana hapa kwenye tukio hili kubwa kabisa la Buhaya Festival ambalo linakutanisha wana Kagera wote waishio nje ya mkoa wa Kagera kwenye tamasha hili muhimu la kipekee la Buhaya. Tamasha hili ni la kihistoria na linatoa fursa ya kuenzi na kuendeleza mila, desturi nzuri za jamii ya Wahaya kutoka ndani na nje ya mkoa, na hivyo tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini tutoe pongezi za kipekee kwa viongozi wa mkoa wote wakiongozwa na mama yetu Mheshimiwa Hajat Fatuma Mwassa kwa pamoja na mwenyekiti wa tamasha hili ambaye ni mlezi, pamoja na mwenyekiti na katibu, kwa maandalizi mazuri ya kuwezesha kutukusanya sote tukiwa hapa na kuendelea kushuhudia yale yaliyo muhimu kutoka kwenye mkoa wetu. Tamasha la Buhaya sio tu sehemu ya kusherehekea urithi wa Wahaya na makabila mengine, lakini pia ni jukwaa la kuimarisha mshikamano na undugu miongoni mwa Watanzania kwa ujumla wake. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, kama ambavyo nimeeleza awali kwamba tukio hili linafuatiliwa na duniani kote. Nataka niwajulishe pia hata mkuu wa nchi analifuatilia kwa ukaribu. Na nilipokuwa natambulisha ratiba yangu ya Jumapili, nilimjulisha kwamba anakuja kukutana na wana Kagera wote na wageni waalikwa kwenye tukio hili, na alinituma kuleta salamu za heri na baraka na kuwatakia kila laheri kwenye tamasha hili. Kwa hiyo pokeeni salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anaungana na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, jirani yenu, makamu wa Rais, na amenituma kuleta salamu za pongezi kwa kitendo chenu cha kuamua kukaa pamoja na kuelezana mafanikio ya mkoa wenu, changamoto za mkoa, lakini pia kutafuta ufumbuzi wa changamoto hizo, na kwamba serikali haiko nyuma na haitawaangusha kamwe. Tamasha hili ambalo leo linatukutanisha sisi sote hapa linaenda sambamba na wito wa kuitikia kulinda mila, tamaduni na desturi zetu, kutunza na kuendeleza mila hizo kwa makabila tofauti, koo mbalimbali, lakini pia kwa taifa zima. Ndugu wageni waalikwa, nimejulishwa kuwa tamasha hili lina lengo muhimu na ni maalum, hasa kutangaza na kutambulisha fursa za vivutio vya utalii na uwekezaji vinavyopatikana mkoani Kagera. Mkoa wa Kagera umejaa fursa za kutosha, zina maliasili za kutosha, na utamaduni wake peke yake pia ni sehemu ya utalii. Mkoa wa Kagera una historia ya kuvutia na kutangaza vivutio hivi na hatua muhimu katika kuimarisha sekta mbalimbali ni fursa pia ya kuweza kutangaza kwa wale wote ambao wanahitaji kuungana na Kagera kwa uwekezaji. Nafasi hizo zipo, na leo taanza kueleza kwa nini ukawekeze mkoani Kagera. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, dhana ya utamaduni inajumuisha mfumo wa maisha ambao unajipambanua kupitia mila, desturi, lugha, fasihi, sanaa, sayansi, teknolojia, vyakula, mavazi na taratibu nyingine za maisha ikiwemo malezi, mafunzo, ibada, ndoa na hata mazishi pia. Utamaduni ni utambulisho na ni hazina na tunu ambayo kila jamii ya taifa hili linapaswa kuulinda na kuendeleza kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Utamaduni wa Mtanzania ni mchanganyiko wa tamaduni mbalimbali za makabila zaidi ya 120 yenye lugha, mila, desturi na taratibu tofauti zinazotambulisha makabila husika, kila mmoja kwa namna ya pekee. Jamii ya Wanakagera inazo tamaduni zake kutoka kwenye koo zake, na hizi ndio ambazo zimetambulisha mkoa wa Kagera. Jamii yoyote kuanzia zile za Asia, Amerika, Ulaya huko, lakini pia bara letu la Afrika, zimekuwa na utamaduni wake kulingana na mazingira yake. Baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika moja ya hotuba yake aliyoitoa mwaka 1962 alisema kuwa utamaduni ni moyo na uzima wa taifa. Taifa lisilo na utamaduni wake ni kama mkusanyiko wa watu wasio na moyo. Naomba kunukuu. Ndugu washiriki, ndugu wageni waalikwa, kabla ya Tanzania na jamii nyingine za Kiafrika kutawaliwa na wakoloni, zilikuwa na tamaduni zao ambazo zilikidhi mazingira na mahitaji ya watu wa jamii husika. Wakoloni walipoingia walitumia njia mbalimbali kuwafanya watawaliwa kuona mila, desturi na lugha, vyakula, mavazi, mziki na kadhalika kwamba havikuwa na maana yoyote na wala havikuwa na ustaarabu mzuri, na lengo ilikuwa waviache na kufuata vile vya wakoloni, na hivyo kuingia katika mtego wa kukidhi mahitaji ya kikoloni ikiwemo utii, ajira na kuwa soko la bidhaa za wakoloni. Ndugu wageni waalikwa, matamasha ya utamaduni kama haya ni majukwaa muhimu ambayo shughuli mbalimbali za kiutamaduni hufanyika na kuoneshwa, na ikiwemo yale ambayo tumeyaona hapa leo. Nimepita kwenye banda, nimekuta aina ya vyakula, lakini kazi mbalimbali za kimila zinazofanywa na ndugu zetu wa mkoa wa Kagera. Lakini pia tulipoingia hapa ndani tumepata burudani, lakini pia tungepata muda mzuri leo tungepata vyakula vya asili na historia mbalimbali za makabila. Na ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kwenye ibara yake ya 71 kipengele kidogo cha H imeelekeza kufanyika kwa matamasha kama haya ya kiutamaduni yenye lengo ya kutumia fursa hiyo kutangaza na kukuza utalii wa malikale na utamaduni wa Tanzania. Na kwenye hili serikali imetenga eneo maalum hapa jijini Dar es Salaam ambalo limepewa kwa makabila yote nchini kuonyesha kazi zao, makazi yao, na hapo sasa kila aina ya shughuli za makabila zinafanyika, na eneo hilo ni pale Makumbusho karibu na Millennium Tower. Ukifika hapo utakuta pia na kabila la Wahaya, koo zote za mkoa wa Kagera zinalo jengo lake, na ukienda hapo unapata kila kitu utachotaka kukifahamu cha mkoa wa Kagera. Huu kwa lengo la kuendeleza mila, desturi na tamaduni za makabila yetu. Ndugu wageni waalikwa, kwa kuzingatia maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ya tarehe 8 Septemba mwaka 2021 akiwa mkoani Mwanza kwenye tamasha la utamaduni, alitoa maelekezo ya kufanyika kwa matamasha ya utamaduni nchi nzima. Katika utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tarehe 2 Julai mwaka 2022 nilizindua tamasha la kwanza la taifa la utamaduni katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam lililoratibiwa na wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini pia mwaka huu tarehe 21 Septemba 2024 limefanyika tamasha la tatu la taifa la utamaduni mkoani Ruvuma na lilihitimishwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, akiwa kule. Kwa kitendo hiki cha mkoa wa Kagera kuandaa tamasha hili, sina budi kutumia nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Hajat Fatuma Mwassa, mkuu wa mkoa wa Kagera, kwa kusimamia ubunifu huu ambao leo umetufikisha hapa, akiungana pamoja na mwenyekiti wetu na katibu na kamati. Lakini mbali ya ubunifu wa kukutanisha pamoja kwa ajili ya tamasha hili la kuonyesha mila, desturi na tamaduni zetu, lakini Mheshimiwa Fatuma Mwassa ni msimamizi mzuri sana wa maendeleo kwenye mkoa wa Kagera. Amejitokeza kuhamasisha wananchi kujitokeza kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo. Tumeona miradi mbalimbali inayotolewa na serikali ikisimamiwa na yeye pamoja na wakuu wake wa wilaya na watumishi wa serikali wamekuwa wakifanya kazi hiyo kila siku. Lakini pia Mheshimiwa Hajat Fatuma Mwassa amekuwa mbunifu wa kuwatumia Wanakagera walioko nje ya mkoa wa Kagera kushiriki kikamilifu katika kuhamasisha jamii ya Wanakagera kufanya maendeleo. Nataka nimnukuru nilipomuona siku moja kwenye mtandao akitoa tuzo kwa kijana anaitwa Kibodoi. Yupo hapa, nataka nimuone huyu kijana. Yupo? Yupo? Haraka nje ya nchi. Oh. Na ulitoa tuzo kwa ajili yake kwa kuhamasisha Wanakagera kufanya maendeleo kwenye mkoa wao. Mpe hongera kwa kuungana nawe kwenye hamasa ya maendeleo mkoani Kagera. Lakini pia dada yetu Saida Karoli amemudu kuutambulisha utamaduni wa mkoa wa Kagera kwa muda mrefu sana kupitia sanaa. Na yeye kwa sababu nimemuona hapa, basi namtakia kila laheri kwenye kazi zake za sanaa. Dada Saida ana historia kwenye nchi hii na mziki wake popote unapopiga watu husema Saida Karoli huyo na staili zake. Lakini napompongeza msanii huyu siwezi kumwacha Mama Mawigi. Mama Mawigi mwanzo nidhala anaigiza hata hiyo lugha. Leo ndio nimejua kuwa ni mwana Kagera. Hakika ameweza kuitumia sanaa kutambulisha utamaduni wa mkoa wa Kagera. Na sasa hivi amekuwa maarufu. Hata tamasha hili na ushahidi nikisema kwamba inawezekana kujaa huku ni pamoja na tangazo lake. Mama Mawigi, hongera sana. Nimesha kuona hapa leo, nimekuona kwa ukaribu na mimi nimefurahi kukuona live, maana nilikuwa nakuona kwa mbali tu. Lakini niendelee kutumia nafasi hii kumpongeza sana mama yetu Mheshimiwa Profesa Tibaijuka, mbunge mstaafu, waziri mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwenye mlezi wa tamasha hili. Yeye yuko mstari wa mbele kuhamasisha jamii ya Wanakagera kwanza kuipenda Kagera yao, mbili kujivunia maendeleo yao, tatu kuhakikisha kwamba Kagera inapata mabadiliko. Na pia ameendelea kuonyesha umuhimu wa kudumisha mila, desturi na utamaduni wa huko mkoani Kagera. Na leo nimenufaika sana kukaa naye jirani, amenikipu busy sana akinihabarisha hili na lile la Kagera. Na kwa kuwa mimi ni mlezi wa Kagera, nimeanza sasa kunufaika na kujua mambo mengi ya mkoani Kagera. Hongera sana bibi yetu, tumpigie makofi. Ninapoendelea kumpongeza mkuu wa mkoa lakini mlezi wa tamasha hili kwa kuchangia maendeleo kwenye programu zake, siwezi kuwaacha waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Kagera kwa jukumu kubwa walilonalo la kuhakikisha kwamba wanapeleka ushawishi kwenye taasisi mbalimbali za umma na binafsi ili kupata fedha na mali ambazo zinaelekezwa mkoani Kagera. Na mimi nataka niwaambie wana Kagera, maendeleo yaliyoko kule nyumbani ya ujenzi wa miundombinu, mabilioni yanayokwenda kwenye maeneo mbalimbali, na hapa mmeshuhudia mkipigia makofi serikali kujenga uwanja wa ndege. Siri hawa wabunge wenu na wabunge wa mkoa huu nimewashuhudia, si tu kila mmoja anazungumzia jimbo lake, lakini wote kwa pamoja wabunge wa majimbo na viti maalum wakiuzungumzia mkoa na mahitaji ya mkoa wenu. Wapige.
Na mimi kama mlezi wa mkoa na ni kiongozi wa shughuli za serikali pale bungeni, wamekuwa wakinisumbua sana. Kila mmoja na orodha ya miradi. Lakini serikali hii inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, huo ndio wajibu wake, kupokea maoni, changamoto zinazokabili kwenye maeneo yao, na hawa wote wanakuja kama mkoa, na mimi nauchukua. Panapohitaji mafungu ya fedha, namuona mwenye mapesa, naye si mwingine Dr. Samia, na hayo mabilioni yanayokuja huko. Kwa hiyo Waheshimiwa wabunge, na mimi niwahakikishie nitaendelea, serikali hii itaendelea kuwahudumia kupitia bungeni, lakini wizara mbalimbali zitawapokea na kuwasikiliza. Tunajua sauti yenu ni sauti ya Wanakagera wote ambao mnawakilisha. Wanakagera, muendelee kuamini kwamba mna timu kubwa ya kutosha ya kusemea na kuvutia maendeleo mkoani Kagera. Ndugu Wanakagera na wageni waalikwa, nataka nionyeshe umuhimu na faida za matamasha ya utamaduni kama hili. Katika siku za sasa ambapo teknolojia na utandawazi vinazidi kuimarika, ni rahisi mila na desturi zetu kupotea. Na ni jukumu letu kama viongozi na wanajamii kuhakikisha kuwa tunaweka njia ya kulinda utamaduni wetu. Kwa kuimarisha utamaduni wetu, tutajenga misingi ya kuhamasisha vijana na vizazi vijavyo kutambua na kuenzi historia na urithi wa nchi hii. Hivyo matukio kama haya yanawezesha vizazi kurithishana utamaduni mzuri tu wa kuhakikisha kwamba havipotei. Na mimi nataka nirudi tena kumpongeza dada Saida alipomleta kijana mdogo, ameicheza vizuri ile ngoma. Huyu kadri anavyokuwa ndivyo atakapokuwa zidi kuwa mahiri katika kudumisha ngoma na asili za mkoa wa Kagera. Hongera sana kwa ubunifu huo, endelea kuingiza vijana wengi zaidi ili wajue walikotoka na warithiwe, waweze kurithi mabadiliko yanayoendelea hivyo. Na kwa hiyo basi matukio kama haya tunataka yanahitaji, yanalenga kurithisha utamaduni mzuri na kuhakikisha kwamba havipotei, na mabadiliko ya sasa teknolojia yanapokuja, basi nayo pia yanachukua nafasi kwa utaratibu mzuri kupitia mahitaji ya koo, makabila mbalimbali. Ndugu washiriki wa kongamano hili, wa tamasha hili, serikali inatambua kuwa utamaduni una mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi na kuweka misingi, lakini pia msingi wa kujenga jamii yenye mshikamano inayothamini amani na inayoheshimu utu wa kila mmoja wetu. Lakini vile vile kupitia matamasha kama haya tunapata fursa kuendeleza na kutangaza utalii na utamaduni ambao ni sekta muhimu katika kukuza uchumi wa maendeleo yetu. Wenzetu wameweza kutumia teknolojia na utandawazi kusukuma tamaduni zao kwa jamii nyingine ikiwemo aina ya vyakula, na tumeona pamoja na vyakula vya utamaduni wetu, lakini watu wanakwenda kula chakula kama vile pizza. Huo ni utamaduni mwingine wa nje. Mavazi kama western suit, lakini burudani, tumeona watu wanashabikia miziki, reggae, blues, na hiyo zote hizo ni tamaduni za wenzetu. Sisi mziki wetu ni huo hapo. Na hakika katika jamii zetu tuna vyakula, mavazi na ngoma ambavyo pia ni vina mvuto wa hali ya juu. Tusidharau vya kwetu, tuvitunze na kuviendeleza. Tunapozungumza haya kwa mkoa wa Kagera, lazima tujivunie haya ambayo tunayo. Kwa mfano kwenye vyakula, tuna chakula maarufu sana, senene na matoke. Hivi vinatambulisha mkoa wetu, na kwa kweli kiafya vina virutubisho vya hali ya juu. Kwa tukiyatamka haya, senene atakuwa maarufu nchini na mtapata masoko pia wale ambao mnajishughulisha na biashara hii. Lakini kwenye mavazi kama ulubugu, karushanda, hii ni nini hiyo? Karushanda, kofia aina ya pama ambayo nimeiona hapa. Hiyo ndio mavazi yetu hayo. Na leo nilipopokelewa huko, nimepokelewa na watu wamevaa kanzu. Nikasema nimefika Zanzibar. Kumbe mkoani Kagera vazi la heshima la mzee wa Kagera kumbe ni kanzu na koti jeusi na hiyo urubugu hiyo.
Kwa kweli vinapendeza sana, na unaweza kuwa ni viwango sawa au zaidi ya kofia za Marekani ya cowboy hiyo, lakini hiyo ni karushanda. Lakini ngoma kama Ebutu, Chenkula, Chandama, Chaligata zinaburudisha sana zaidi ya rock na blues. Dada yetu Saida Karoli anatuongoza huko ili tuweze kuburudika na hayo. Hebu tuyaenzi. Katika mikoa mingine tunazo burudani za ngoma. Ukienda mikoa ya kusini, Lindi na Mtwara, wana ngoma inaitwa Msolopa, Deda, Sindimba. Ukija kidogo mkoani Pwani wana Gombe Sugu. Ukija hapa Dar es Salaam ile ngoma inayotumika mitaani kwa ajili ya kusemana semana ile. Tanga kuna Dogoli, Zeze, Indogo. Kilimanjaro kule kuna ngoma inaitwa Iringi. Mkoani Ruvuma na Njombe maeneo yale kuna ngoma maarufu inaitwa Mganda na Lizombe. Na kule visiwani kuna Kibati na Taarabu na kadhalika. Hiyo kila mkoa ina shughuli zake. Hivyo serikali itaendelea kushirikiana na kufanya kazi na makabila yote nchini kwa lengo la kutunza na kuendeleza mila njema kwa vizazi vijavyo sambamba na kuziingiza katika soko. Ndugu wageni waalikwa, tamasha Buhaya ni fursa ya kutangaza utajiri na utamaduni ulioko mkoani Kagera, lakini pia unaonyesha vivutio vya utalii vilivyopo Kagera. Na tumeona hapa clip ndogo ya dakika 15 imeonyesha mbuga za Burigi Chato ambazo pia na sisi ni wanufaika. Lakini pia kuleta watu pamoja wa aina mbalimbali kutoka sehemu tofauti kama hivi leo. Tumekaribisha Mheshimiwa Balozi kutoka Uganda ambaye yuko nchini, balozi wa Ethiopia yuko hapa leo tuko naye, na wageni mbalimbali ambao wako hapa kutoka maeneo mbalimbali ambao wametukimbilia sisi wana Kagera. Tamasha hili ni mojawapo ya njia za kuhakikisha kuwa kizazi cha sasa na vijavyo viweze kuthamini na kujivunia utamaduni wetu. Na hivyo tamasha hili limeratibiwa kwa namna ya kuendelea kutoa elimu, lakini pia ni fursa kujifunza na kufundisha watoto wetu kuhusu maadili, ushirikiano na ujasiri uliojengwa na mababu zetu. Na utamaduni huu sio tu kwa mkoa wa Kagera, lakini baadaye unakuja kujumuishwa tamaduni za makabila yote na kujenga utaifa wa Tanzania. Kwa hiyo basi ni wajibu wetu sote kutunza utamaduni na mila zetu, kwa sababu utamaduni ndio nguzo ya utambulisho wa jamii husika na ni muhimu kwa kizazi kijacho. Tumeona baadhi ya makabila hata akijitokeza hapa wakivaa nguo zao, unajua huyu anatoka taifa fulani. Bado Watanzania hatujapata nguo ambayo inatutambulisha. Koo mbalimbali zinazo utamaduni wake na utambulisho, lakini kama taifa hatujafikia hatua hiyo. Pamoja na maagizo tunatoa kwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kutafuta vazi la taifa kutoka mwaka 2022 mpaka leo wanahangaika kulitafuta. Kwa hiyo Watanzania wabunifu, hebu ingieni kazini. Nenda buni vazi la taifa.